Halo. Ya, njoo nyumbani hapa ndugu yangu, njoo nyumbani. Ah, hamna shida, wewe njoo mara moja hapa, njoo mara moja. Da, fanya faster ndugu yangu, nakuomba, fanya uje ndugu yangu, nakuomba. Ah, okay poa, nakusikilizia hapo nyumbani.
Vipi brother, kuna nini? Mbona uko hivyo?
Kuna mambo yametokea mazito sana.
Mambo gani tena? Kuna nini?
Wewe nakuomba pita ndani.
Mbona sikuelewi brother? Hebu kwanza tulia. Tulia na nieleze vizuri ili nijue nakusaidiaje.
Chila. Yaani kikweli yani mimi mwenyewe sielewi ndugu yangu. Kiufupi huyu mwanamke nina mahusiano naye. Lakini ni mke wa mtu Chila. Yaani mimi mwenyewe sielewi kaka nafanyeje. Amekuja kila siku anakuja, tunaendelea tunafanya mambo yetu. Lakini leo nashangaa muda kaanguka tu chini hapo Chila. Mimi mwenyewe sielewi kwa nini ameanguka hapo chini. Na hajawahi kuniambia kama ana matatizo kama haya. Lakini kama inawezekana Chila, nakuomba tumchukue huyu mwanamke tumfikie pale.
Hebu kwanza punguza pressure kaka. Unajua mwanamke hajafariki. Niamini mimi kaka. Yaani huyu mwanamke hajafariki. Mimi nimemwangalia mapigo yake bado anapiga. Yaani huyu mwanamke amezima tu kaka.
Chila, kwa serious ndugu yangu nakuomba.
Niamini mimi kaka.
Chila, nakuomba uwe serious.
Niamini mimi kaka.
Nimekuita tumchukue huyu mwanamke tumzike pale Chila.
Tulia kaka, niamini mimi.
Nimekosa pa kushika, pendo langu la poromoka, nilizarau ufa, leo ukuta unadondoka. Ile kunyamaza kimya sio kama sioni, ila na uchuna. Nimeumbiwa kolomelo mwanaume mi, japo inaniuma, nina mwiba unyayoni, nitembeaje sasa na huyo nilomwamini ndo ananitesa.
Umeona?
Ili penzi duni.
Joy.
Nikwambia.
Joy. Joy.
Shuza Mangeni.
Ah, karibu.
Haiwezi kupendeza.
Kwa nini sasa?
Vipi?
Niambie.
Unajiachia kwa nini?
Kuna stuli kwa pale, chukua pale.
Kule. Shuza Mangeni.
Niambie ndugu yangu.
Hii haiwezi kupendeza.
Kwa nini sasa?
Wiki mbili uonekane kijiweni. Kumbe umekaa huko mwenyewe unajiachia, unaangalia hali ya hewa.
Ndugu yangu, kuto kuonekana kijiweni pale. Ishi mimi ni kuumwa. Yaani naumwa kweli kweli.
Ah, Shuza. Unaona uko safi.
Sawa, hata kwa niko sawa lakini naumwa. Ndio maana hata maskani mimi sionekani.
Hapa ndo unaumwa. Unasoma.
Hapa nasoma soma kitabu kidogo hapa.
Kuna kitu nishaanza kukielewa. Unajua Shuza, unatukosea. Tulishazoea wewe pale kijiweni lazima uwepo. Wewe unapokuwepo pale sisi tunapata burudani. Kapombe kanashuka vizuri kwenye moyo. Sasa wiki mbili zote hatukuoni. Nikamwambia Mbiliti, nikamwambia Mvua, nikamwambia Naimo, naenda kumcheki Mr. Shuza again. Mzee wa focus, mzee wa kuforce, akiforce akosi.
Yaani tatizo swala mimi kutokuja pale kilabuni, mimi sio kama ndo naondoka au nimemwaga pipa la pombe.
Ndio.
Watu waendelee kunywa na mambo mengine yaendelee.
Wewe kitu usichokijua Shuza, pale wewe ndo mshereheshaji, ukilewa unapanda juu ya meza. Sasa hivi tunakosa yule mtu wa kupanda juu ya meza pale katika viuno. Wewe ndo unakatikaga pale. Tunakununulia pombe ukiwa hauna hela tunakwambia panda juu ya meza unakatika viuno.
Tatizo ndio hivyo, tatizo kuumwa yani, lakini najitahidi kidogo katika siku mbili tatu hizi mambo yakiwa sawa, nitakuja kilabuni tutaendelea kama kawaida kugonga vitu vyetu.
Na naanza kupata majibu ya mtihani.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Na hata kale kama nzikako kanakuulizia sana.
Ah.
Kuliko kanunulia pombe siku ile. Jana nimeondoka nacho geto.
Hey, na wewe tena umekachukua?
Nikatambala.
Yule wetu wote. Ngoja sasa nikajisaidia kidogo. Nakuja hapa sasa hivi.
Mimi nilijua Shuza. Wewe ukae nyumbani hivi hivi. Yaani nilijua. Huyu. Ndio maana na akili ni nywele, ndio maana na rasta huyu. Anatuzidi akili. Mimi nakusoma wapi na wewe? Kwa hiyo anaumwa alafu kumbe amenajilia kapombe mwenyewe. Hii si pombe kabisa. Hii chapumu, chang'aa, konyagi, chibuku, ulanzi, nini? Au Serengeti Light. Yaani anasema anaumwa kumbe akikaa nyumbani anajinunulia mwenyewe kajagi kake. Hii ni jaa. Kaja ni huyu. Unaye mlevi. Sema kanashawishi.
Joy. Joy. Serious. Subiri kwanza. Joy, vipi? Kuwa serious Joy. Unajua tumetoka humu ndani. Tulikuwa humu ndani lakini hali yako haikuwa nzuri Joy. Alafu niambie ukweli Joy, kuna nini? Kuna matatizo yote? Okay. Okay, please nakuomba Joy, please nakuomba. Naomba uende. Tutaongea mpenzi wangu, please nakuomba.
Ukisikia hivi vitu vyenye ladha hapa peke yake, moja ya pombe ambayo ipo unique ni hii. Au nikaongeze tena, maana kana yaani kana satisfy my soul. Afu ya makampuni mapya yanatengeneza pombe za bamia au Shuza gang. Hii haiwezi kuwa sawa.
Mbona kasemu yangu tena?
Hapa. Nije kitabu.
Eh, yangu niambie nani yule nani si Matuvanda vipi anakujaga kilabuni?
Daily yupo pale. Na baada wewe kutokuwepo yeye ndo sasa hivi anapanda juu ya meza. Yaani yeye sasa hivi ndo anakaa pale anafunga na ile suruali yako ulompa, ile suruali yake ulompa nyeusi. Anachomekea. Akishachomekea mwenyewe ananyanyuka kama hivi. Anaanza kuimwaga ndani. Anaimwaga.
Ndio hivyo ndugu yangu. Yaani mimi nasubiri siku kadhaa hapa hiki nani? Kiwa niko sawa. Nitarudi pale kijiweni.
Kwani hiyo ni nini?
Nani? Hii? Ili bwana jagi la chooni. Sasa ile ninapokohoa kuinuka ndio kila wakati kwenda kutema makozi.
Ndio.
Naona sio kweli. Kwa hiyo nimechukua jagi la chooni ili ndio nikikohoa natemea humo makozi. Kwa hiyo nikikohoa ndio natema kama hivi.
Sasa kwa nini na mikojo Shuza usingekuwa unakojoa humo humo?
Mikojo nitaenda baadaye, lakini sasa hivi kwa sasa hivi. Vipi? Kwani vipi? Lido, shida nini?
Shuza sio mtu mzuri.
Nini za Ili jagi tu inatemea makozi, ili jagi la chooni.
Mimi nimekunywa hiyo.
Umekunywa?
Mimi nilijua pombe.
Aya. Hii inatemea makozi, humu makozi haya. Lido.